Wakiweka ile gwaride la heshima ama Guard of Honor kwa ajili ya kuwapongeza lakini kuwaheshimu mabingwa Simba Sports Club ambao wanacheza mchezo huu ikiwa ni mchezo wa pili kutoka mwisho raundi ya 37, wakisalia mchezo mmoja pekee ambao wanakwenda kumaliza ligi kule katika uwanja wa Ushirika Moshi kabla ya kwenda kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Ni mchezo ambao Simba kama wanashinda na kuokota alama tatu katika uwanja wa Mkwakwani, wanakwenda kutimiza alama 87 na kutafuta ile azma yao ya kutimiza alama 90 katika msimu huu. Kama tu pia wanakwenda kushinda mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Wakati kwa vijana Coastal Union wa kocha Juma Ramadhani Mgunda wenyewe baada ya sare ya 1-1 ambao waliipata dhidi ya Biashara United kule katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume Musoma, wanarejea hapa na kuja kutafuta alama tatu ambazo pengine zitawafanya wafikishe alama 55, licha ya kwamba wako salama katika VPL na wana uhakika kwamba watu wataendelea kuja Tanga katika msimu ujao wa 2020 2021. Bakari Nondo Mwamnyeto, mlinzi na nahodha wa Coastal Union, akiwa pale sambamba na John Raphael Bocco, lakini pia MK14 Meddie Kagere ambaye alitoa tuzo ama aliteuliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi March, kwa maana ya mwezi wa tatu, anakwenda kukabidhiwa tuzo yake ya mchezaji bora baada ya kuwa na mwezi mzuri wa tatu, anakwenda kupewa tuzo ile. Ukiacha masuala ya corona yale ambayo yalifanya vitu kadha wa kadha visiende kama ilivyopangwa, lakini haijasahaulika tuzo yake ya mwezi March, na anakabidhiwa, anapiga nayo picha ya kumbukumbu kwamba hii alikwenda kuitwaa ama alikwenda kukabidhiwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Wakati masuala mengine yanaendelea ikiwemo urushaji wa shilingi, mwamuzi wa kati Ludovic Charles akiendesha utaratibu ule sambamba na manahodha wa pande zote mbili, John Raphael Bocco kwa upande wa Simba na Bakari Nondo Mwamnyeto kwa upande wa Coastal Union. Mashabiki wakiwa wamejitokeza kwa wingi tu katika uwanja wa